Yaani mnataka kuniambia Harmonize ni mgesede? Tembo unaweka wapi mkonga? Sikieni Ibra vile ameandika. Lengo lako ni nikose kabisa msaada, ili nije tena kukuomba pango. Uniite chumbani kwako kama ulivyo niita mara ya kwanza, na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Ibra ameandika broken Kiswahili, lakini mnaelewa. Ai, Harmonize. Ah, this is sad. Kwa vitu zote zile nimeona sad kwa internet, hii ya Harmonize na Ibra ni sad. Sikuwa nafikiria Harmonize anaweza fika mahali aiteu kijana chumbani, na si mara ya kwanza. Ibra anasema alishaitwaga na akakataa kupatiana nyuma. Ah, mashallah. Lakini unaona hizi vitu zote zinafanyikia Harmonize na blame bangi na madawa zile Harmonize anatumia. Kuna wakati mnakumbuka Diamond aliandikia Harmonize punguza madawa za kulevya. Mnajua vizuri sana Tanzania hakuna jaba, so wasanii wa Tanzania mnajua wanapenda unga sana, unajua. So unajua Harmonize ametumia hizi vitu hadi anaona kila kitu ni sawa, ndo ifike mahali anaomba Ibra, unajua anaomba Ibra nini anafikiri Ibra ni chakula. Ibra akakataa. Hata mnaweza pata labda, hata mimi sasa naona Ibra labda vile alikataa ndo maana Harmonize anamnyanyasa hivi, because Harmonize anaandika vitu mingi zile zi make sense, ati oh, lebo inataka bilioni 1. Yetu tunajua Harmonize hakuna kitu umefanyia Ibra. Wewe Diamond zile pesa alikuwa anakuitisha ungefaa kulipa, because Diamond alikufanya ukakuwa star. Hakuna kitu Harmonize amefanyia Ibra, tusemeni tu kweli, hakuna kimziki, hakuna. Ibra hajulikani, I repeat, Ibra hajulikani. Unajua hapa Kenya vile angefaa kujulikana, vile sasa Harmonize anasema alipe bilioni, vile Ibra angekuwa anajulikana hapa Kenya, Ibra amevuka boda, ametoka East Africa, tungeelewa. Harmonize akiwa na Diamond, Diamond alimfanyia vitu mingi sana. East, nini West Africa, Harmonize alikuwa anajulikana, yani Diamond alivukisha Harmonize border vizuri. Harmonize alikuwa msanii mkubwa by the time anatoka kwa Diamond. Lakini sasa unaitisha hii kitu yote, naona Harmonize anaekea Ibra 1 billion ni because Ibra alimnyima. Hiyo tu ndo point. Unajua vile wanaume si ukuanga na roho ingine ya kifedule, ukinyimwa hiyo kitu na mdem vile unaweza anza ku mistreat dem sijui nini. Hii ndo shida imetokea hapa. Because Harmonize kumbe unajifanyaga mtu mzuri na wewe ni mkatili hivi. Ah, mimi nastuka dala salala. Harmonize anajifanyaga o tembo, nimekuwa machinga. Kumbe unataka kuweka mkonga pali, mkonga haufai kuwekwa dogo. Mimi nastuka bin stukiku. Harmonize anafanya jambo gani hizi za kifedule? Ah, ah. Na mnajua, wacheni niwaambie kitu ingine. Kama si hizi miadarati Harmonize anatumia, niko sure Harmonize awangeachana na Ibra. Because number one, ile talent Ibra ako nayo hawezi pimanisha na ile talent D-Voice ako nayo na ule Mac Voice. Hauwezi kabisa. Ibra ako na talent kushinda huu msanii mpya wa Diamond, huyu anakaanga tu kufuata Diamond, na ako na talent kushinda ule msanii wa Rayvanny, because hata wa Rayvanny watu wamjui. So kitu imeharibia, ndio mimi nikiambia vijana, na Harmonize unajiekanga, oh vijana unapigania vijana, ungewacha miadarati. Ungeacha miadarati, juu ona sasa miadarati. Miadarati inafanya unataka kuweka mkonga mahali mkonga hufai kuwekwa. Miadarati ikafanya na kupenda wanawake ukaachana na Angela. Sasa hivi miadarati inafanya masiri zako za ushebedu zinajulikana. Because kama Harmonize angekuwa mtu msoba, hata hii ingefika wanaachana na Chinga na nani na Ibra, wangeachana vizuri. Mnaona Nandy ameachana na msanii wake ule ana talent because ya kupenda nini, because ya mapenzi. Nandy pia ameshindwa kumanage msanii, ameachana naye, lakini wameachana naye vizuri. Na kitu Nandy alifanya ndo kitu mu sema upcoming, unafaa kujua hivyo. Kama uko na talent, si kila msanii ako na nyota ya kusaini msanii. Lakini hao wasanii wanakuanga wachoyo, wakiona uko na talent watafanya hivi, watakwambia kusign, watakwambia hivi, wacha ni kusign ukuwe msanii wangu. Unajua akisha kusign amekuwekea vitu mingi sana, unajua ndoa kule hiyo Mfanye naye makolabo mingi, hakuna kitu yeye ana get, alafu ikifika mahali anakuacha because hataki kufanya nawe kolabo kitu wewe itakujenga, ile ataona tu unaendelea kimziki. Hiyo hatataka. Kitu atataka ni wacha akusai na kudanganya, kuwekee mavitu hapo, akufanyie mavideo. By the time unatoka umefungwa, kwenda kuanza upya, ashatumia nyota yako. Hivyo ndo hao wasanii wanatakanga. But ukiangalia vile Nandy ameachana na Yammy, ina make sense, which Harmonize angekuwa ni mtu wako sober 24/7, wangeachana na Ibra vizuri. Mi nawaambia na nilisema juzi, Jux ataenda mbali kushinda Harmonize. Hii kitu niliwaambia na ndazidi kuambia, Jux ataenda mbali kushinda Harmonize because ya vile Jux ana move. Harmonize ataisha, talent yake tu itakuwa hapa tu bongo bongo, because sasa hizi ni vitu gani? Harmonize ndo alikuwa anajionyesha yeye ndo mzuri hata kushinda Diamond. Harmonize alikuwa anajionyesha yeye yani ndio Diamond ni mubaya, Diamond ni mchawi. Kumbe hizi vitu tu ni wewe. Na mimi nawaambia tatizo ya Harmonize ni bangi na madawa za kulevya. Mimi nashangaa video zote nikiona Harmonize, hata watu wanaonea Harmonize, oh, huruma, Diamond Monica kufanyaje? Najua Diamond sasa pale yuko anacheka, anafurahi sana. Diamond anaambia watu I told you so. Kumbe huyu kijana ni kijana mwingine mjinga sana. Because hizi ni mambo gani kusema ukweli tunasikia? Hizi ni mambo gani tunasikia? Tembo unaweka mkonga wapi? Yaani kama Harmonize angekuwa mtu mzuri vile anasemaga ni mzuri, because tunajua Konde Gang ni yake, angeachilia Ibra. Maana tukiongea ukweli, ni nini Harmonize amefanyia Ibra kubwa? Hakuna. Ibra bado ni maskini, hata gari hana. Ibra nasikia tu huko da anapita na boda boda. But Ibra, sijui wewe umezaliwa wapi. Unafaa kujua Harmonize ametoka kijijini. Ni mtu hata huko town ni wa kukuja, ni mtu ametoka kijijini. Ametoka huko kijijini huko, amekuja da, wanawake wakamstua, madawa ya kulevya akamstua. Yani ni mtu tu ana mbele wala nyuma. So vitu zingine akikufanyia unafaa kuelewa. Ni mshamba, Harmonize ni mshamba. Na ndo niliwaambia mtastuka sana na mtaona Jux akizidi kwenda mbele because kijana amejipanga. Mimi naona hey, Tembo, Tembo, Tembo umetaka, yani ujue hii kitu ni serious. Hadi nani Ibra ametag nani, ametag Harmonize. Tembo anaomba mkunga, lakini niliona swara ya Harmonize imefika mahali Harmonize anafuata nani, alikuwa ameshikana na nani?